Tuliregeshwa pamoja katika bunge la Senate, na kama vile majority leader alivyozungumza na Senator Olekina alivyozungumza, ni kweli kwamba katika pale bunge la Senate ni mchanganyiko maalum. Kuna wale watulivu na kuna wale ambao watakuwa watulivu sekunde moja na baada ya sekunde mbili wametoka nyuzi 0 mpaka nyuzi za kipimo 100, na pale Senate kunageuka hakukaliki. Ni kweli kwamba sikumbuki siku moja ambayo nilimwambia Senator Cheptumo, "Order, honorable senator." Sikumbuki siku moja nilimwambia hivyo. Wakati mambo yamechafuka, senators wengine wanasimama na kupiga nduru, lakini yeye utampata amekaa katika kiti chake, na akiwa na jambo la kukuzungumzia kama spika, anatoka kwa kiti chake anakuja polepole mpaka pale ambapo umekaa kama spika, na atakueleza mambo yake. Hutampata akipaza sauti wala kutupiana maneno na senators wenzake. Mimi sitaki kuwataja senators wangu, lakini mnajijua. Mimi sithubutu kamwe kama spika kuacha seneta wa Nandi na seneta wa Nairobi chumba kimoja peke yao. Ile fujo itakaa hapo, aidha tuwapoteze wote wawili ama mmojawapo tutampoteza. Lakini kama vile Seneta Ledama alivyosema ni kwamba sisi ni kama vidole, hatuko sawa. Wakati tunataka utulivu, tunatafuta hekima yake Senator Cheptumo. Huyo ndiye kiongozi ambaye hivi leo tunaagana naye na kumwacha aanze safari yake ya kwenda mbele ya haki. Hakuna kitu tunaweza kufanya kwa sasa, na ikiwa kweli tunampenda Senator Cheptumo, ni tuwajibike ile zile sifa zake zisife kama vile yeye ametuacha. Sifa ya heshima, sifa ya kutaka kutangamana wananchi, sifa ya ukakamavu. Hizo ndo sifa ametuachia sisi kama viongozi. Ikiwa kweli tunamuenzi na kumpenda, basi sisi kama viongozi lazima tukuze sifa zile. Ni jambo kwamba wakati huu ambao Kenya inataka viongozi utangamano, tuna viongozi wengine ambao wanataka kupasua Kenya hii kwa misingi ya kikabila. Ikiwa ni tukuze sifa ya sisi viongozi ambao tulikuwa tunamuenzi, badala ya kugawanya Kenya hii kwa misingi ya kikabila, ni muhimu tuwe kiunganishi, lakini tusiwe kiungo cha kugawanya Kenya hii mapande mapande. Na nataka nikushukuru rais wetu, yule ulishindana naye kwa karibu, hasimu wako mkubwa, umemkumbatia na akamleta kwa mabega yako. Hakuna kile.